Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Interview leo tuko na brother from another brother DOTTO MAGARI influencer. Bwana yeye tulimuona pale Dodoma.
Hii taa ndio ujenzi wako, gharama za ujenzi wako unaanza msingi.
Pilika pilika za Dodoma mliziona jamani. Ngoja sasa tuizungumzie hii bwana. Brother Dotto bwana, nikupe hongera bwana. Dodoma kumekuwa nyumbani sasa.
Ngoja nikwambie, pale kila mwananchi ni nyumbani kwake, kwa sababu ni mji mkuu na ndio mji wetu mkubwa, makao makuu ya chama. Kwa hiyo kila mtu tukio la chama lazima awepo. Hata nyinyi wanahabari mpo pale. Sasa kwa nini unaniambia mimi peke yangu nilikuwepo?
Sawa sawa. Kitu ambacho sisi leo kimetusababisha tukufuate Brother Dotto ni vile ambavyo Diamond Platnumz alivyokukubali pale Dodoma na kuonyesha kabisa anakubali mchango wake kwenye mziki na pia kwenye jamii.
Yaani nilipomwona tu mdogo wangu, cha kwanza nikamwambia, wewe ndo mwanamuziki bora duniani ulimwenguni, ndo mfalme wao, hakuna mwingine. Hata wale wote wanaopiga piga kelele huku nyuma wote wametokea kwa yule. Kwa hiyo Diamond ni mmoja tu. Diamond ndo atakuwa baba yao na hakuna atampinga na yani hajatokea na hajazaliwa. Yeye ndo nguli, yeye ndo mfalme wa muziki, yeye ndo Jibrilu mabawa, yeye ndo alopewa mabawa. Kwa sababu wote wasanii unawajua wewe wote wametokea kwa yule. Sasa nani mwingine? Ni Diamond tu. Hao una chuki na Diamond.
Brother Dotto, kama umewavunja watu moyo hivi wadogo zako.
Kwa nini wavunje moyo? Mwanamuziki ni mmoja tu, Diamond Platnumz. Naongea mimi influencer wa chama. Nani anaongea kichogo wewe? Nani anaongea? Hao na muziki wenu wote mnawasifia wametokea wapi? Wametokea wapi? Naongea mimi leo nikufafanulieni. Yaani leo namaanisha nyie vichogo. Hao wanamuziki wenu mnaotamba nao huko wapi wapi wapi? Hebu muulize maisha yameanzia wapi? Maisha yameanzia wapi? Sasa hao wewe hujui, unataka kusema wewe usigeuke nyuma. Wewe njoo njoo. Njoo njoo usigeuke nyuma mshamba. Wewe hujui. Wewe hujui huyo aliokuwa naye katokea wapi? Acheni maneno maneno wewe. Mpeni Diamond maua yake. Diamond ndo baba muziki, ndo mfalme, wengine ndo mnafuata. Kwa sababu wote mmetokea pale kwenye kampuni ile lebo Wasafi Media. Sasa mnataka kubisha nini? Acheni maneno bwana. Mkubwa mkubwa tu. Mdogo wangu Diamond, nipo kwa ajili yako. Umeniajiri Wasafi Beti, ni bosi wangu na mdogo wangu. Nipo pamoja na wewe.
Kama hadi unamvunjia heshima hivi.
Siwezi kumvunjia heshima, wote wadogo zangu nawapenda. Kwani nikisema hivyo kuna tatizo?
Yeye anaitwa mfalme.
Kila mtu mfalme, hata wewe mfalme. Acha kunigombanisha na wadogo zangu bwana kwenye media.
Sawa. Brother Dotto,
Mimi naongea kitu kenye ukweli.
yaani unafunguka kabisa.
Kitu kenye ukweli na wote wadogo zangu. Sinaongea ukweli. Kuna mwingine anaweza kaongea ukweli Dotto sikukubali, mwingine Dotto namkubali. Sasa lakini wote nawakubali, lakini naongea namba moja aloanzisha muziki. Yaani labda nikwambie, Ali hajatokea kwa Diamond. Waliotokea kwa Diamond. Labda nikufafanulie wewe kichogo.
Okay, unatufafanulia.
Waliotokea kwa Diamond wote nyinyi nadhani wote mnawajua, msio wa Mbeya. Ali hajatokea kwa Diamond. Acha kugombanisha na watoto wangu, wale wote wadogo zangu.
Rayvanny katokea pale.
Sasa kwa nini nao wanabisha? Wote wametokea kwa King Mfalme Diamond. Sasa kwa nini wabishe? Sasa yani hapa tunaongelea vijana Diamond, usinigombanishe na watu wengine. Ndio maana na habari basi tu, kwa sababu sheria na kanuni za nchi zinakulindeni. Lakini washakupiga siku nyingi. Ni mkubwa wewe. Diamond ndio kila kitu. Tunaongea unatokea kwa Diamond. Au hata wewe mwenyewe umetokea kwa Diamond.
Kwa hiyo sheria inatulinda sana.
Kulinda sheria.
Unaiogopa.
We, jeshi la polisi mimi silichezea hata siku moja.
Sawa, mdogo wako bwana jana kama amevunja hivi ukimya. Ameweka wazi ndoa yake na Zuchu. Watu wanasema ile ndoa kama imekuwa na baraka nzito sana kwa sababu amefanya kwenye mfumo wa dini.
Ngoja nikwambie, mdogo wangu ana pesa, mdogo wangu hataki maneno, mdogo wangu ni Muislamu. Kwa hiyo ndoa yao lazima iende Kiislamu kiheshima. Sawa, huyo dada yenu wa taifa mnaomsikiliza hana akili. Anatafuta watu waingie kwenye hapo, hana mipango. Yeye asubiri tu siku yote aone mipango ya Dotto tupu wake ndo afurahi, apate hela kwenye hapo. Lakini sasa hivi hana mipango yote ofidorido wenu Mange Kimambi. Kila akijitahidi avuruge wa Tanzania watu hawana habari naye. Kabaki mifupa tu, unaweza hata ukaweka madeli ya maji. Anaongea hata kichwa kina. Yaani ana jambo lolote sasa hivi. Watu washamzoea ni muongo. Anapambanisha vitu watu wachungulie kwenye hapo wapate riziki. Ni ana njaa omba omba. Marekani kule yule ndio omba omba Kitanzania. Hivyo labda nikwambieni, Diamond kaoa na ataendelea kuwa na mjukuu wetu Zuchu, maisha yao yatakuwa mazuri. Hawaachani maisha. Sawa.
Kama kaka umebariki.
Nimebariki ndoa, ni mkubwa mimi. Wataachana vile mdogo wangu pesa anayo, Zuchu hela anayo. Wanaachanaje? Kwa watu wanaachana ujue riziki imepungua kwenye nyumba. Wale wote wana hela.
Diamond ameona kama Zuchu anataka kutoka Wasafi, anatumia njia ya kuoa.
Atoki wapi bwana, usilete ugomvi uchonganishi nyiwa na habari, atoke aende wapi? Yule ni mke wake miaka yote, mke na mume. Sasa ataenda wapi?
Kaka akasema
Ndio maana kamuoa mke wake yuko naye.
Na kamwajiri mke wake na kamwajiri. Sasa uone hapo hakuna anaobanduka.
Hela inazunguka.
Hapo ni kufa na kupona. Yaani yule ni mke wake na kamwajiri. Kwa hiyo wapo sana kufa na kupona kwenye mchanga. Hakuna anaotoka kwa mwenzie. Yaani ni mkewe na kamwajiri. Tambueni hilo wana habari basi. Kwa hiyo msimsikize dada wenu wa taifa mnafiki. Yule ni mke wake na kamwajiri. Sasa anatokaje pale? Wakati yeye ndo anaangalia mzunguko wa hela.
Yeye ndo anahesabu mapato.
Si mke wake bwana. Hebu ongeeni mema sana kwa wanamuziki, nyewe wana habari ili mpate kwenda juu. Msiongee sana mabaya. Hata kama mtu ana ubaya lakini msipende kuwasikiliza watu waliokuwepo Ulaya wanakuleteni habari za uchonganishi. Sawa.
Sure. Bwana Brother Dotto amekuwa ni influencer lakini pia muuza magari maarufu Tanzania nzima.
Ndio biashara yangu.
Biashara yako kubwa.
Mimi ndo influencer wao, ndo balozi wao. Na mimi ndo naanza kuinadi biashara ya magari na ikapendeza watu wakawa wanakuja kununua magari.
Mwijaku
Zamani watu wananunua magari hawasifiwi.
na asifiwe.
Lakini mimi nimewapa promo na kuwabeba sababu na kuwapa umaridadi. Kama mtu yote anataka kununua gari ya milioni 2 msifie, ni hela yake.
Mwijaku kanunua gari ya milioni 80, tumsifie.
Usinitajie bwana, mimi sitaki kumsifia mtu muongo.
Amempa zawadi mke wake
Usinisifie mtu muongo, ile benzi ninayo pale inauzwa milioni 30. Sitaki ugomvi na watu. Mimi nina maisha yangu ya ukweli ya udalali. Benzi milioni 80 mchezo nini? Hivi unaijua milioni 80?
milioni 30.
Ite pale milioni 30 ninayo, nyeusi ile pale. Sasa kwa nini tuongope dunia? Mwacheni, ujue hii nchi na uhuru. Jisikie unachotaka kufanya. Hata wewe unaweza ukajifanya umenunua labda hizo kumbe umeazima kwa mwanao. Imadi uje kwa Dotto Magari nikuone uko bling bling.
Imependeza.
Kwa hiyo yule anajisikia anachokifanya. Kwani yule anaweza akasimama hapa akaja kutuazima ili hapo Vera tukampa akasema kanunua. Unamkubalia, si yupo bado kwenye tasnia ya kimtandao, yani bado hajajipata. Kwa hiyo anaona kama vile anawaamsha watu, kumbe anajiendesha. Sawa, unajua yule siku zote anasemaga yeye ana masters, yeye si nini nini anasemaga yeye ana degree.
Ana degree.
Kwa hiyo yule anajiendesha. Yaani siku zote muoneni mtu anajifanya yeye msomi sana ushinda hizo, unajua anajiendesha. Sijui umenielewa. Yaani siwezi kuongea sana kwa sababu vitu vya kifamilia vingine. Lakini yeye jua anajiendesha. Na anajiendesha, anamuendesha na dada yetu. Yaani wote wanaendeshana.
So Brother Dotto, hivi kwa hii kauli ambayo yeye amemwataki Baba Levo kwamba kumwambia Diamond kwenda kumuonyesha ile gorofa yake haitoendelea tena kwa sababu Diamond ni mshirikina na haiwezi kumalizika.
Mambo hayo mimi siyajui bwana. Mambo hayo siyajui, hayo ni maneno tu ya mtandaoni. Hata wewe mshirikina. Kwa nini umwambie mwenzio huyo?
Mwijaku amemwambia kabisa live kabisa kwamba
Mimi mambo hayo siwezi kuyaingilia wala kuyasemea. Hizo ni changamoto za dunia tu. Mbona mimi namwambia Isa mchawi? Hataki maendeleo yangu sasa. Kwa hiyo ndo kama yule tu alivyoyageuza maneno ili aende vibe aonekane. Sasa yule si bosi wake, kaenda kumpa pongezi na kamuongeza na hela, gorofa liishi. Kwa hiyo lazima unajua hamna mtu anaopenda, unaona kazi yako ya vumbi, ya kutafuta umbea, lakini mtu anakuchukia. Hataki wewe upate umbea wa kidunia ili umalize kazi. Unajua kazi zenu mwisho saa 7, je, sio saa 8. Kwa hiyo ukikosea kidogo, ukichelewa tayari umekosa riziki. Sio umenielewa bwana? Kwa hiyo yeye kaongea kama vile apate riziki kwenye peji yake watu wamuone. Yeye anaona donge. Yeye kwa sababu gorofa yake lilivyoisha hatujui nani kaenda kulifungua. Kumbe la watu. Wewe si unaona?
gorofa kumbe
La watu. Yeye mwenyewe kaenda kumuonyesha tajiri yake Diamond, bwana bosi nilikofikia hapa kama kuna kunipushi ni push. Yeye mbona lilivyofunguliwa hajatuita wala hajaita watu kama wale. Yeye alimuita nani? Wenyewe mwambie usite watu. Bado wenyewe wenye gorofa tupo.
tutakuumbua.
Kwa hiyo ndio iko hivyo kwenye maisha. Mimi mkubwa lazima nikoe. Umri niliokuwa nao miaka 46. Wewe usipokoa una matatizo. Wewe comment tu. Kwa sababu mlio mtu achakoa. Wewe unavyoona nitakosa kukoa. Wewe si umenikuta duniani mshamba wewe.
Sawa, Chino alikuwepo hapa leo na tulizungumza naye mawili matatu.
Chino mwana wane?
Na alikuja hapa leo, alikuwa anakutafuta. Kweli alikuja na gari yake ile nyeupe ile.
Chino kaja.
Tumemfanyia interview utaiona hapa.
Wewe. Nisikuone na Chino. Hebu njoo.
Hebu njoo kwanza.
Nisije nikakuona na Chino. Mimi nilikuwa nimelala ujue. Mimi unajua nachelewa sana kuamka. Chino kaja akasemaje hapa?
Chino anasema kwamba kwa nini ngoja nimpigie mimi.
Hebu mpigie, nilete simu. Pigie Chino.
Ngoja nimpigie Chino hapa.
Chino kajaje hapa?
Alikuwepo hapa.
Wewe nitakufunga, una hela kunilipa. Utachukua nguo labda vitu vyote hivi bado hujaweza kulipa pesa kunilipa. Kofia hii. Chino unaongea naye nini wewe?
Amini kwa sipo.
Chino mnaongea nini?
Amini kwa sipo.
Ulikuwa kumbe ni wanahabari wagombanishi. Huyu mbona yuko hayupo? Wewe achana na Chino bwana. Chino hana hela kukulipa. Yeye mwenyewe anakaa kwao. Hela za familia. Wewe sikusikie kuwa na Chino. Achana naye kabisa Chino.
Mimi ndo nafika sasa hivi.
Ah, ndo anafika.
Alikuwepo, tulimfanyia interview pale.
Kaja hapa.
Hii hapa na
Modolili wangu huyo. Hapo asubuhi unapiga push up mazoezi kale sawa, kwa sababu wewe mrefu. Watu wakikuzingua piga jebu. Piga ambakati, piga jebu.
Brother Chino. Mambo vipi?
Poa poa baba.
Bwana, niko na kakako hapa Dotto Magari na msanii amefika hapa.
Bana wewe mbona umekuja hujaniambia wewe Chino? Chino nakwambia tafadhali huyu msanii. Huyu msanii unajua akija kuondoka tutagombana. Hebu rudi hapa, nipo mwenyewe. Njoo nikukabidhi mwenyewe. Sio unakuja kwa kujibaiba Chino. Yaani umenivizia sijaamka nasikia umepita kama kishada. Au kisa umenunua gari mpya unakuja kulingisha. Maana katika msanii anaongoza kwa magari mapya ni wewe Chizi Magari. Uko lazi ulale chini ununue gari mpya, umuonyeshe kakako Dotto Magari. Kwa hiyo unamnyemelea huyu msanii kwa magari yako mapya.
Wale, nilikupigia simu juzi.
Sasa mbona hujaja Chino? Chino yeye anachekaga tu. Chino kama karogwa. Njoo nipe chochote, nikukabidhi msanii, njaa imenishika.
Wale, Balarudu. Pambe wa Isa Tamundo amenichukua bwanangu.
Nani huyo?
Mjomba Doto.
We nani?
Vipi ile mjomba?
Umempeleka wapi Chino?
Nimekuja kuchukua jipu huku mjomba kwake.
Kwa nini Chino haitakiwa kanifuata mimi, umekuja kuchukua jipu? Kwa nini usipige simu? We nani?
Isa ndo kakupola, Isa ndo kamuiba, Isa ndo kamuiba.
We nani? We nani? We si nimekuleta mimi hapa kwa Isa ndo kakupokea. Leo imekuwaje?
Isa ndo kanituma huku.
Wapi Chino, unaishi wapi wewe?
Tuko Sinza hapa kwa Chino. Isa ndo kanituma.
Ngoja nije hapo, asitoke na jipu, ngoja nije hapo.
Ati.
Ngoja nije hapo. Twendeni wana habari.
Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.